إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيله حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أعماله في دنياه وأخراه. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. الآية. قال العلامة السعدي رحمه الله: ينهى تعالى عباده المؤمنين أن يأكلوا أموالهم بينهم بالباطل، وهذا يشمل أكلها بالغصوب والسرقات، وأخذها بالقمار والمكاسب الرديئة، بل لعله يدخل في ذلك أكل مال نفسك على وجه البطر والإسراف، لأن هذا من الباطل وليس من الحق. ثم إنه لما حرم أكلها بالباطل أباح لهم أكلها بالتجارات والمكاسب الخالية من الموانع المشتملة على الشروط من التراضي وغيره. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، المكاسب المحرمة تعددت الوسائل إليها، خصوصا في هذا الزمان لقلة العلم وغلبة الجهل وغربة الدين، mpaka imefikia hali الآن التكاسب من المكاسب المحرمات لا يكاد يفهم في أوساط المسلمين مع الأسف الشديد. لا شك الله سبحانه وتعالى anatutaka tufanye uadilifu kwenye hii ardhi. Uadilifu unatanganya pembezoni zote, sehemu zote za uadilifu, na ni katika uadilifu kwenye makasib, na utakikana Muislamu ajue namna gani kaifa yaksib, namna gani anachuma yale mali anayoyachuma. Ama watu kulana mali, baadhi yao wakala mali ya baadhi bil batil, fahadhihi dhahiratu al-yawm, yani subhanallah, ammat wa tammat al-yawm. Tusikia ahwal kathira ya masala kama haya. Sara baina almuslimin al'an, kusiku hizi mtu anaweza pora tu mali ya mwenzake akala bil batil wa bil dhulm, wala yuharrik sakin, hatta hatikusiki, yani barid sakin kida, ما يخاف الله وما يستحي مع الله سبحانه، إلى ما يستحي عن الله سبحانه وتعالى. لا شك hii ni hatari, na dhambi hili ni mubiq min almubiqat, bal min alkabair almuhlikat, akl amwal الناس بالباطل. Hii ni haramu, la yajuz. Yatakana tukila mali baadhi yetu akila mali ya wenzao wale kwa njia za kisheria, bitijara, bilhadiya, bilhiba, bilatiya, binnahalat, an tarad. Tena mwenzako ameridhia, wameridhiana, Hii ndo sheria inavyotaka. Ama huyu kumnyanyura huyu, huyu kumpapura huyu, maal asaf hii ni tabia alikuwa hatuna sisi Waislamu, lakini leo imeingia na kwa kasi sana mpaka kiasi imekuwa sara katika baadhi ya fahamu za watu ni adi yeye kula mali ya mwenzake bil batil. Na nitawatajia suwar zake, lakini leo bidhabt mimi nakusudia sura moja bidhabt, kwa sababu ndiyo yani shakawa nyingi zinakuja katika sura kama hii. Leo ni nasiha kwetu sote Waislamu, lakini bil akhas nataka hii nasiha iwafikie wale wanaohudumia katika daira hukumia, kwa sababu hii tabia kwa wao ndo sasa imekuwa nyingi nyingi mpaka wazi wazi imekuwa hali namna hii, wal iyadha billah. Lidhalik yoyote ambaye kwamba ni muwadhaf katika daira ya hukuma, ni sawa sawa ya chini au ni ya juu, ni haramu kula mali ya wenzake bil batil. Ni sawa sawa yale mali unayochukua ni ya Muislamu au si ya Muislamu. La yajuzu dhulm anin nas. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza jambo hilo. Leo utakuta hii tabia ilivyoenea mpaka watu wamekuwa huzunguka kwenye sehemu za makasi, masoko, mabiashara za watu na maduka za watu na ahwal za watu. Imekuwa hali sasa nipe changu, nipe changu. Utafikiri yeye ni muuzaji duka na yale mali ni yake. Hadha haram, hadha la yajuz wama yanbaghi. Na ma'al asaf tabia hii ni waislamu wanaofanya. Sallallahu salamata wal afia. Hadhi min al fadhaih wal ar. Ama yastahi min Allah. واحد anaenda kwa duka ya mwenzake, hu muslim mithlahu, yaqul lahu a'tini a'tini, na hakuna sababu yoyote wewe kula ile pesa kwangu, Allahumma illa bil batil. Hawa ndio watu bil akhas leo na wakusudia kwa hii nasiha, japo kwa ni nasiha kwetu sote katika majali za maisha zote. Haifai kula mali ya watu bil batil, na ni kabira katika kabair dhunub, bal mubiqa min al mubiqat kama mtakavyokusikia. Almalu alharam inakuja kwa thalathatu wujuh. Alwajhu alawwal bilquwa, ni imma mtu achukue kwa kuwa, kwa nguvu, kama alghasb wanahb, aingie mahali kwa mtu apapure kwa nguvu, amemshinda nguvu, alashani yeye ana hukuma au alashani ana nguvu za mwili wa ghairi dhalik. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni kuchukua mali bil khafa, kwa siri. Mtu ameghafilika, ukanyapa nyapa kwa siri ukamchukulia. Wa hadhi yusamma sariqa, kuiba. Kuiba haya ni mali ambayo kwamba huitwa ya kuiba. Au bilghish, ukatukua bidhaa ukaifinika na uzuri juu, chini ni mbovu, ukafinika uzuri juu, chini ni mbovu, ukala mali ya mwenzako kwa ile siri umemfichia. Alghish wa tadlis, yote hii ni katika akl amwal an-nas bil khafa. Na njia ya tatu ya mwisho ni akl amwal an-nas bil hiyal, kutumia hila, kama qimar, muqamara. ومع الأسف الشديد انتشر حتى في المسلمين. هذه ظاهرة اليوم. صار الآن المقامرة بين المسلمين، imekuwa kufanya qimar baina waislamu الآن مع الأسف الشديد ni asilimia kubwa tuangia, والعياذ بالله. Hata baadhi waniambia la takadu tusaddiq, huwezi kusadiki ukiona umma unavyoingia waislamu katika biashara au katika mbinu kama hii ya haram. Na ukiangalia ile mukamara ni hila tu, wewe ulete mimi nitoe 10 nitukue 100. Hadha akla mali nas bil hiyal al muharrama, ni hila za haramu ambazo kwamba maal asaf ni masala ya kusikitisha sana sana. Wallahi tataajab kayf yaliqu bil muslim, anaenda kwenye tijara ya mtu anaambia hata, wala hakutumwa na hukuma, serikali haikumtuma, wala hastahiki kufanya vile, wala mwenye tijara hana makosa yote aliyofanya, lakini wamejiwekea ni kama fungu nasib, la budda ufanye ama nitakuletea haraj. Kwa hivyo kula hayo mali kwenye hii dunia, lakini hayakwisha, hayakwisha. Inda Allah subhanahu wa ta'ala la yudhlamu ahad, hakuna mtu atadhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mpe daf'an lisail, daf min babi daf'i as-sa'il, huu ni dhalim atakunidhulumu, mpe min baba ondoke, lakini yakunu wabal alayhi, Wa nar alayhi wal iyad billah fi dunya wal akhirah. Na nitawapa namadhiji mbili, ni kisa waqi'ia zimetokea. Awalan, dalili zilizokuja kuharamisha kula mali bil batil ziko nyingi, aya za Qur'ani ziko ahadith. Moja ni hiyo aya niliyowasomea, ni haifai kula mali. Allah sema illa an takuna tijaratan an taraf, mumefanya biashara mukaridhiana. Haina maana njia ya kula mali kwa halali ni biashara tu, ziko njia zingine kama kupea hiba, kutoa zawadi wa sadaqa wa ghairi dhalik. Lakini hapa ametaja tijara kwa sababu yakthuru fihi alghish والتدليس والكذب, watu wengi hula maamini ya urongo hata yaqtati haqqa ghairi, wa hadha la yajuz wa haram. Min al-adilla Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi kitabihi ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. عذابا كبيرا, yoyote atakayekudhulumu akala mali ya mtu bil batil au dhulma nyingine aina yote, basi Allah subhanahu wa ta'ala yaqul nudhiqhu adhaban kabira, atampatia adhabu kubwa. Tasawwar, hii lugha sisemi mimi, sisi ni madhaifu na ni wadogo. Hii lugha anasema ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkubwa, ambaye hakuna mkubwa zaidi yake. Kwa hivyo kubwa likitoka kwa mkubwa kama sifa yake ndio hiyo, wewe watarajia ni kubwa kiasi gani hiyo adhabu? Usifanye na adhabu kama zetu, usifikirie ni adhabu kama zetu. Tasawwar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia atampa mtu huyu adhabu kubwa, na yeye ndiye mkubwa, hakuna mkubwa juu yake. Lidhalika ni adhabu kubwa kiwango gani ambayo hata hatuwezi kuifikiria saa hii. Wal iyadhu billah. Hii ni ya nani? Alladhi yadhlim wa yakul amwal an-nas bil batil. Vile vile hadithi Jabir radhiyallahu anhu asema Mtume alayhi salatu wassalam, ittaqu adh-dhulm fa inna adh-dhulma dhulumat yawm al-qiyamah, rawahu Muslim. Dhulumat wa adhabat wa nikayat yawm al-qiyamah wal iyadhu billah. Ibadallah, dhulma min sunnati Allah subhanahu wa ta'ala, kudhulumiana Allah subhanahu wa ta'ala amekupa adhabu aina mbili. Al-adhab fi dunya, huyu dhalimu anayetembea kwenye biashara za watu na hali za watu na mali za watu, lete, lete haki yangu, nihonge, nipe. Akamwona yule mfanyabiashara ni mnyonge, akamtia nguvu, nitaleta askari hapa ubebo wewe, uhangaisho uhangaisho. Sasa wewe fanya, lakini usije ukasahau, usije ukajaribu kusahau kwamba kesho waenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utamwambia nani? Na hizo nguvu zako unazozionyesha leo, na huko nenda ukazionyesha. Fallah Allah ma'ashar ikhwan, hii ni tabia ya jabarut ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi wanadamu, hatufai kufanyiana. Fi dunya utapata iqab, wa fil akhirah, na nitawapa visa viwili waqi'i vimetokea kuonesha kwamba hii dhulma ni min sunnati Allah subhanahu wa ta'ala, hapa hapa huipatiliza kwanza, na bado kesho akhira kuna mengine. Dhakar al-Hafidh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah kwenye kitabu chake Az-Zawajir, Az-Zawajir an iqtiraf al-Kaba'ir, kana yadhkur qasas za wale ambao kwamba waliparaga madhambi haya namna gani Allah alivyowapatiliza. Huyu ni mmoja aliyemtaja. Kuna bwana mmoja, nitaifupisha alashan wakati, tutasoma Kiarabu kila kitu, lakini muadhamu wake nitakisoma Kiarabu. Mmoja rajulan alimuona mwenzake maqtu'a al-yad min al-katif, amekatwa mkono mpaka kwenye bega, hana mkono. Alafu huyu bwana akaa anazunguka barabarani akisema man raani fala yadhlimanna ahada, man raani fala yadhlimanna ahada. Hii ndio mbio yake, akariri kwenye barabara, yoyote atakayekuniona mimi basi namuonya asiwahi kumdhulumu mtu, asiwahi kumdhulumu mtu. Kuna bwana mmoja akashangazwa na yeye, akamsimamisha akamwambia, ya akhi, ma qissatuk, mbona unatuonya na tushtuka, ma qissatuk, kisa chako ni nini? Qala, akamwambia, qissati ajiba, mimi kisa changu cha shangaza sana. Kisha akamsimulia akamwambia, annahu akhadha samaka, alichukua samaki mmoja tu, samaka wahida, alichukua samaki mmoja mim miskin, kwa mtu maskini mwenyewe atoka kumnunua au atoka kuvua, anaenda nyumbani na mwenyewe na kitoweo chake, akamkuta barabarani akamnyakua.
Leta samaki. Yeye ana nguvu. Maana yeye ana nguvu, sio ana serikali au ana nguvu za mwili. Akamchukua ule samaki. Tena akasema qahran, kwa nguvu. Yani hakumuomba, alimnyang'anya kwa nguvu, akamwambia haya, mimi nimemchukua samaki. Falamma rajaa ila baitihi, asema al-Hafidh rahimahullah, alipofika nyumbani kwake, dharabat alayhi ibhamahu, kidole chake cha gumba mguu, kidole chake cha gumba cha mkono kikaanza kumuuma, alam shadid, hakuweza kutasawar. Akaenda kwa tabibu, akamwambia hebu nitazama. Tabibu akamwambia hadhihi bidayatu akila iqta'aha wa illa talifat yaduk. Hii ni mwanzo wa maradhi yanaitwa akala. Al-akala ni maradhi huozesha kiungo, hukuuma kiungo kikaoza kikakatika. Sasa mwambie usipokikata cha kidole ukakipatiliza utakuja kukosa mkono wote. Fanya bidii kidole ukikata. Thumma intashara al-alam ila al-kat, mara ushingo ukaenea mpaka kwenye kikanja cha mkono, kwenye kitanga cha mkono, al-kaf, kianza kumuuma. Faqata'aha, akakata kitanga cha mkono. Thumma intashara ila as-sa'id, ushingo ukaja mpaka kwenye mkono katikati hapo. Thumma qata'aha ma'a al-mirfaq, akakatwa mkono pamoja na kiwi, hii mirfaq mfupa mpaka mwisho wa kutawadha hapo, akakatwa mpaka hapo. Ikabakia al-'adud, ikabakia sehemu ya panyo ya mkono. Intashara ila al-katif, ukamuuma mpaka huku, akakatwa mpaka kwenye bega, kuanzia kidole cha gumba akaenda daraja mpaka akakatwa mwisho mpaka mkono wote. Akamwambia hiki ndicho kisa changu. Lakini watu wenye akili wakamnasihi, akasema huyu bwana akaniambia nenda kamtafuta. Akamwambia kuna kisa gani umefanya? Akamwambia mimi nilikutana na miskini mmoja, fadhalamtuha, nikamdhulumu samaki, na ule samaki asema ilikuwa ni kutu iyali, ni chakula cha familia yake ndio kumlisha, yani ana haja nao huyu bwana. Hiyo ndio kosa alilofanya. Basi huyu bwana akamnasihi akamwambia rudi ukamuombe msamaha. Asema fadhhabtu fawajadtu ar-rajul fawaqa'tu ala rijlaihi uqabbiluhuma. Amesahau nguvu sasa. Subhanallah al-hakam al-adl. Akamwangukia kwenye miguu akambusu, kisha hulia akamwambia as'aluka billah illa afauta anni, na kuomba kwa jina la Allah unisamehe, wala mimi nimeangamia. Yule bwana akamwambia nimekusamehe, halaltuk halaltuk, mimi nishakusamehe. Lakini akamwambia we nani, mbona wanishangaza wananiambia hivi? Akamwambia mimi ni yule nilokunyang'anya samaki kwa nguvu, kisha nikakwambia utafanya nini, ndio mimi. Yule bwana maskini akalia kwa ile huruma, akalia sana. Akamwambia huyu sasa huyu alokatika mkono, akamwambia kwani wewe uliniapiza? Uliniapiza? Akamwambia naam. Ulisema nini? Akasema mimi nilipofika nyumbani niliinua mikono nikasema Allahumma. Sasa hii ndo dawa ya madhulumu, uchunge nayo. Wewe unayekwenda madukani ya watu saa zote, lete lete, watukua kwa huyu, watukua kwa kibanda hiki, watukua kwenye kibanda kile, watukua barabara, intabe. Wewe rokota mali ya watu saa hizi, alafu utakuja kuona. Mwisho asema niliinua mikono nikasema Allahumma, ewe Mola, hadha taqawwa alayya biquwwatihi ala dha'fi, huyu amenishinda nguvu, amenionesha nguvu na mimi ni dhaifu ya Rabb. Wa akhadha minni ma razaqtani dhulma, na akachukua riziki ile niruzuku nayo kwa ajili ya dhulm, kwa kuninyanyasa tu. Faarini fihi qudratak, na wewe nioneshe nguvu zako kwake. Allah akbar. Amwambia nani maneno? Allah subhanahu wa ta'ala. Na da'wa ya madhulumu mwaijua, hapana mchezo. Sasa mwambia Allah, na wewe kama alivyonionyesha nguvu zake, na wewe nionyeshe nguvu zako kwake. Yes, ana nguvu, nionyeshe sasa nguvu zake. Basi nikamsibu hichi, ikamsibu hiki kisa mpaka akawa mwili waenda zake salama kantabe. Na wallah la angekwenda kuomba msamaha angekatwa mwili mzima mpaka akamalizika. Lakini huyu bwana alimnasihi vizuri aende aombe msamaha. Faqala, yule akamwambia ya sayyidi, hamuiti tena ya sayyidi, amuita bwana, amekuwa bwana yake. Akamwambia ya sayyidi, ewe bwanangu, wallahi qad araka Allahu qudratahu fiya. Basi lile dua uliloomba, dua umeiomba ishafika. Si wewe ulikuwa unataka kuonesha nguvu za Allah kwangu, ushaziona, ushaniona hali yangu ni hii, basi nakuomba nisamehe yaishe. Akamsamehe, akamwambia inni taibun ila Allah, mimi nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sitomdhulumu tena mtu yoyote. Hadha qissa waqi'iyya mujarraba.
Ni nini? Amemwona mali ya mwenzake amechukua kwa bare nguvu, lete haki yangu nipa. Mekuwa yeye sasa yani hakuna anayemweza kwa sababu ana serikali nyuma au ana nguvu. Intabe, duniani hapa ni mukasa, na bado hii ni ya duniani. Kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala kuna mazito amewekea hawa madhalimu. Kisa cha pili au mfano wa pili, ذكره الحافظ ابن كثير رحمه الله في البداية والنهاية. ذكر أن يحيى ابن خالد البرمكي, huyu bwana alikuwa ni katika wuzara Bani al-Abbas, mawaziri wakubwa katika daula Abbasia, ni waziri wa daula kabisa. Huyu bwana qala lahu ahadu bani, mtoto wake mmoja alimwambia, daula ilipopinduka, daula Abbasia ilipopinduka, alishikwa huyu waziri akatiwa jela, akafungwa macheni, yeye na mtoto wake wote wakafungwa, kutoka wuzara waziri mpaka kwenye jela. Hakadha dunya tataqallab bi ahliha, dunia hugeuka geuka, usione utadumu na hali moja. Intabe, falinsani yakun mutawadhi, ma yatakabbar ala nas, kwa sababu hii dunia mara moja haja kugeuka kwa kujiona mahali duni kabisa. Huyu mtoto sasa akamwambia babake, ya abati, ewe babangu. Sikiliza maneno aliyomwambia ya ibra, amwambia babake, baada al-amr wan-nahi wan-ni'ma sirna ila hadha al-hal. Yani tulipokuwa sisi baada al-amr tulikuwa tuamrisha, wewe waziri mzima alikuwa toa amri, fanya hivi usifanye hivi, wan-nahi, na tulikuwa tukikataza watu wasifanye, yani tuko juu ya watu. Sasa amwambia babake, leo tumefikia kwenye hali hii, tumefungwa jela, na ndani ya jela pia tumetiwa cheni kule kule ndani ya jela pia mfungwa tena. Allahu akbar. Wa hadha min adli Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu mzazi alikuwa na akili, akamwambia mtoto wake, naam ya bunai, ewe mwanangu. Akamwambia da'watu madhlumin, haya ni maapizo, ni madua tuliyapizwa na wale tuliowadhulumu tulipokuwa kwenye wizara, gandamiza huyu, gandamiza yule. Sasa wametuapiza, sasa ni madua yametufika. Sarat bilailin, yalitufika kwa usiku, wa nahnu anha ghafilun, na sisi ilikuwa tumesahau. Wewe uona ushamdhulumu huyu, wewe uona shapita kwisha, kumbe yule usiku anainuka anakuapiza. Allahu almusta'an, anakuapiza usiku, wewe hujui, walala usingizi mzuri, kisha waona mambo yamebadilika. Baada ya kumwambia mwana vile, walam yaghfalillahu ta'ala anha, na Allah subhanahu wa ta'ala hajaghafilika na sisi tulighafilika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakughafilika. Ndo haya madua yakatusibu, sasa tuko hali hii ambayo tuko. Kwa hivyo na visa kadhaa bitajruba. Ibn Abi Duad alipomdhulumu Imamu Ahmad rahimahullah, daa alayhi bilfalij, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ihbishu fi jildihi wa'adhibhu, yani mpe maradhi ya ngozi umtesi huyu bwana. Usiba bilfalij, alipoza nusu mwili ulipoza na nusu ya pili ukawa mzima, mpaka wenye kwenda kumzuru amuuliza, kaifa tajiduk, hali yako namna gani? Akasema da'watul Imam Ahmad bin Sib. Asema upande huu mmoja lao nzi atatua, naona kama jabali, ile maumivu nausikia utafikiri jabali limetua upande mwili huu, na upande wa pili hata nikakwangura na vyuma sisikii lolote. Sallallahu alaihi wasallam. Qala asabatni da'watu Ahmad rahimahullah, kwa sababu alimdhulumu. Washa ilayhi fasujin wa dhuriba al-imam rahimahullah. Mwisho huyu bwana akatoa hii inshad ya mashairi mazuri, akasema wa rubba qaumin ghadaw fi ni'matin zamanan wad-dahru rayyanun ghadiqu sakata ad-dahru zamanan anhum thumma abkahum daman hina nataq. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، عباد الله، هي عقوبة الظالم في الدنيا، والقصص كثيرة في هذا. أما في الآخرة sasa hapa duniani atateswa namna hiyo, أما في الآخرة ashad min ad-dunya, iqabi yake ni kubwa kuliko duniani, wala huwezi kukisia ya akhira na ya duniani. Asema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, Wanadha'u almawazin alqista liyawm alqiyamah fala tudhlamu ahad, fala tudhlamu ahadun shay'a. Hakuna mtu yoyote atadhulumiwa siku hiyo, hakuna mtu yoyote atadhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha, hata kama ni kitu kidogo, habba saghira ya lema au baya, hatadhulumiwa siku hiyo. Fallah Allah, hii ni wasia wa Allah atukumbusha siku hiyo ya kiyama ataweka mizani ya uadilifu, na mizani inapima wala habat dharrat khair wala dharrat shar. Kwa hivyo hata kama ni kitu kidogo kiasi gani umemdhulumu mwenzako, nenda karudishe. Umechukua kwa mwenzako bila haq, bil batil, nenda karudishe kabla mambo hayajawa makubwa kiasi hapo. Lidhalika jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ittaqu da'wata al-mazlum fa in wa in kana fajira, wa in kana fajira. Sema huyu bwana madamu jitu fasiki hili ndo mdhulumu, fantabih. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول وإن كان فاجرا ففجوره على نفسه, ufasiki wake mwenyewe atahesabiwa nao, lakini hii dhulma ulomdhulumu Allah atakupatiliza. Bal jaa fi riwaya nyingine, hii riwaya imepokea Abu Daud at-Tayalisi wa sahahahu al-Albani. Amma riwaya thania qal Mtume alayhi salatu wasalam asema ittaqu da'wata al-madhlum, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa, wa in kana kafira, hata kama ni kafiri, fa innahu laysa dunaha hijab, apizo lake halina hijab, yani lavuka moja kwa moja mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala halirudishwi, wala halirudishwi. Na hili apizo la budda litamsibu huyo mtu yauma min al-ayyam. Vile vile katika adilla fi al-akhirah hadith al-muflis, hadith al-muflis fi sahihain, hadith Abi Huraira, yule bwana aliyekuja amemtukana huyu, amempiga huyu, amemwaga damu mwingine, amekula mali ya huyu. Siku ya kiyama akija, hiyo ndo malipo yake. Kila mmoja yaktasu min hasanati, atachukua hasana za ule zote, hakuna hasanat, atabandikwa madhambi yao, atabandikwa madhambi yao. Hii ndio iqabi ya dhalim kesho akhira. Kwa hivyo atakwenda, thumma hadithi sema thumma yurma bin nar, kisha atachukuliwa atakwenda kutupa motoni. Yote nini haya? Aqibatu dhalim. Lidhalika imekuja kwenye riwaya nyingine, Mtume alayhi salatu wasalam inda Tabarani wa ghairi asema kwamba da'watul madhlum yapita tuhmalu fil ghamam, yabebwa kwa mawingu, mawingu inabeba ile da'wa, fatuftahu laha abwabu as-samaa, ikafunguliwa milango yote ikavuka mpaka juu mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha likifika ile dua kwa Allah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa izzati la ansurannaki la ansurannaki walau ba'da hin, nitakunusuru nitakunusuru hata kama baada ya muda. Kwa hivyo wewe usimdhulumu mwenzako ukajisahau, nenda kaokote kwa pesa kwa wenzako, lakini yauma ma wallahi utakuja kukunjwa wewe mwenyewe utaamini, au allahumma illa urudi ukamuombe msamaha, ukamuombe ridhaa yule ulimdhulumu, urudishe haki yake au akusamehe. Mwisho nitamalizia na hii riwaya mwisho inda Ahmad wa Tayalisi wa ghairi min hadithi Abi Dharr. Siku moja alitoka Abu Dharr na Mtume alayhi salatu wasalam, marra ala shataini tantihan. Mtume alayhi salatu wasalam atembea na Abu Dharr, wakapishana na mbuzi wawili tantatihan, wanadungana pembe, huyo anamdunga huyu na huyo anamdunga huyu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, atadri fima yantatihan, wewe wajua hawa wapigana hizi pembe wanadungana, unajua sababu yake nini? Wamefanyana nini mpaka wapigana kwa mapembe namna hii? Abu Dharr qultu la, akamwambia mimi sijui. Basi Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia walakin Allah yadri, walakin Allah yadri, Allah subhanahu wa ta'ala ajua sababu gani huyu anamdunga huu pembe na huyu anamdunga. Wasayaqdi bainahuma yawm alqiyamah, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina huyu hayawani huyu mbuzi huyu na huyu mbuzi wakidungana tu pembe. Hii ni kwenye mustawa wa hayawan, na sote tunajua kwamba hayawan hawana taklif, hawana taklif. Na ulama ndo wasema kwa nini walipwe na hawana taklif? Anayepewa taklif ndo anayekwenda kulipwa kesho akhira. La, hadha laysa min babul jaza. Ulama sema hadha min babi idhhar al-adl, Yani Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuonesha uadilifu wake ulivyo hali ya juu, ikiwa mpaka ambao si mukallafin watafanyiwa uadilifu, kefu wale mukallafin binadamu na majini watasahulikana? Abadan. Lidhalika wewe tasawwara ikiwa hayawani wakipigana watakwenda kufanyiwa uadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize swala, kef mimi ambaye ni mukallaf nikifanya hivyo nitakwenda kufanya nini? Hii ni mimbabu ulama sema idhhar adli Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqi, kuonesha uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba siku hiyo ya akhira hakutadhulumiwa mtu. Fallah Allah insha Allah Allah, jaribu ufanye safi makasibi yako, cha mtu, cha kudhulumu, cha kunyanyasa, cha kuiba, cha kufanya, maana wallahi imekuthiri kwenye mustawa alalam, hususan fi mujtama wetu wa Kiislamu leo. Subhanallah, la takadu huende kwenye daira yote hukumia, toa toa, kwenda mahali toa. Wewe wafikiri ni zile ni suht min suht اللي تاكل من الناس, wafikiri yale ndio yamekwisha. Entabe na wewe wataka ufanye dawam, wala yajuz an tadhlima an-nas. Fallah Allah, haya ni mambo ambayo kwamba waqi yametokea na mengine makubwa yamngojea mtu kesho akhira. Kwa hivyo nasiha yangu wote sisi Waislamu ambao tumekalifishwa kwa kufanya shughuli katika shughuli yote hukuma au ni shughuli zetu za kitijara za kibinafsi, ittaqullah, ittaqullah fi dinikum, ittaqullah fi makasibikum, ittaqullah fi a'malikum, kwa sababu hiyo unyanyasaji tunafanya sahihi, wallahi kesho ni wabal na ni giza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur dinaka wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وفك أسرانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.